Ni mimi Makanaki Kasimbira John ndiye nabasalimia surtout zone ya Uvira. Mimi nasimama kumedia wala kuaudio hii, mimi nasukuma muzone nzima ya Uvira wala Kongo nzima. Nabasalimia kwanza mbele ya yote. Neno mimi nataka sema kuhusu kifo ya Richa. Baenga balisema keneo juu ni jido. Nataka nishaurie wenzetu wa vijana ya Uvira wala raia ya Uvira, mujipe hekima sana, mujipe hekima na jina yangu mimi Makanaki. Kama mimi nilitosha audio kuhusu Richa na yua kisa na maana, na ile audio ilitoka ni mimi nilizungumuza na Richa akatuma batu kwenye mimi niko Makanaki, na yua batu yake biko pale, hapana bale bakwenda mulomba bufranga bwa inite, hapana bale bakwenda bana mulomba, hapana. Batu yake ya kazi ya ndani, batu yake ya kazi ya ndani banayua kila kitu. Na ule mwene anakatala kama Richa kutumaka batu kwenye niko na bale batu leo biko pale, meme bajera yake bote banayua. Na gisi tulizungumuza na Richa na hadi gisi aliniambia yeye anaanzaka ikala Kalemi, ila ujitahidi unisaidie kampanye, na ile message yake wala delegation yake alituma iko inatokea pale Uvira, na vyote tuliongea na Richa mweya mubijui, ila Mungu na shetani banayua. Ingikuwa maiti inasemaka na ingisema ule mweneko anasema mimi Makanaki nilihusika kifo ya Richa, mimi naona ni kampanya mnanifanyizia na ni baraka na miaka na siku mnaniongezea. Unaona, kama mtu anashiba, kama mtu anashiba hakuna kenya asemaki, hakuna. Nasikia mnasema mingi sana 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 sana, nashukuru kwa yote, lakini neno nasema kukijana banaita Zamorat, kijana banaita Matabishi, musichoke kusema na musichoke kusensibilize benzenyu na musichoke kutangaza kila kitu. Mungu ababariki. Jukenea muyui ni jido. Mimi Makanaki siko vya kabila ya Kifulero, ya Kivira, ya Kinyindu, hapana. Hakuna Mufulero wala Muvira wala Mubembe wala Munyindu mwene atamisha mwenzake kubulongo pale. Weye chawa ya mkiuno utatosha mwingine mtu huko nani? Mungu ndio mwenye bulongo yake. Mungu ndio mwenye mambo yote. Ndiyo munanitusi kwa kila gisi munataka, kwa kila kitu munataka, hadi kumamama zenyu munanitukana. Mungu ababariki na abasamia, mujue muko ndani. Lakini Mungala alisema bozoba liboso mayele sima. Bozoba liboso mayele sima. Kama mimi nazungumuza hii audio ifikie kila mtu mahali akiwa hapa Uvira, kila mtu imufikie na isikie kwa makini sana. Mimi Makanaki kama Matabishi muliandika ile maaudio Bitakwira, mie Makanaki, Mika na yuwa Mika ni mdogo yangu mimi Makanaki. Na Mika siku baliua Richa alikuwa kukilio hapo Kalimabenge, hapo kukilio hapo mkwe yetu alikufa pale, na yuwa balimuzika jana siku ya kwanza, ndo mahali Mika alikuwa iko nalala, na kila mtu alikuwa alala kukilio, hata mjui akishamuona kusura atashuhudia. Lakini ba Matabishi juu wanaona Mika iko naenda kule ngambo za Kalimabenge kule, anaenda lala kule kilio, anaingia mfavira na kunya maziwa, anashuka kilio, bana piga Richa masasi. Oh, mwene anapiga Richa masasi ni nani? Ni Mika. Ile yote conflit ni conflit gani wala harakine gani?
Matabishi ni mtu wa DDRC, batu ya Tommy Tambwe. Mimi nilikatala kuingia mu DDRC. Mimi nilisema siwezi tia silaha chini kabla Munyarwanda Makanika ayatia silaha chini. Wakati mimi nilisema vile, akageuza infraction ya kusema na Luvumbu banaanza mtafutisha na Mika bampige masasi na yuwa tena. Hiyo mambo ilifuatiliwa huyo huyo Matabishi tu hadi kubirode na kila autorité anabijua. Matabishi akakosa la kusema. Kama mimi nilikatala kwenda ku DDRC, ile mambo inanihusu. DDRC ndio alinipatia silaha na yu adui yangu ni nani? Na mwe wote munayuana na ule adui wenyu mwetuko tunapiganisha mwe ndo ba kolabo babo. Richa anakufa, munasema hapana, Makanaki ndo anaua Richa. Nani Muchepe ndo anaua Richa. Gabi ndo anaua Richa. Bitakwira anaua Richa. Muko munini? Jana hapa Gildo alikufa, Dr. Gildo Kasenga. Munasema Bafulero, Uvira, hivi. Muachane na ile mambo. Muikale chini, mchunguze mambo. Mchunguze mambo gisi iko. Kesho kuna bebatapata haya kui matusi mko mnanitukana. Lakini nashukuru Mungu juu mwanaume kama yatukaniwa iko mwanaume. Hata muti ya hembe mali iko muti ya hembe, hakuna mwenye ataenea pita kumuti ya hembe yene kuivya asikose kutupa iko jiwe. Juu ya nini hembe yanguki atafune? Na mimi niko kama vile tunda ya muti yene kuivya. Na yua kama yatamka jina yangu au yasikia roho yako inatulizana.